Karibu kuja, upendo wa wengi umepoa, maarifa nayo yameongezeka.
Utakuwa wapi siku hiyo? Bado muda upo, achana na vya dunia. Utakuwa wapi?
In God we can, that's why we say in God we trust. Mimi naitwa official Roykan _255 na hii hapa ni Dafesta TV. We say discover your talent, live your dream. Hii hapa ni Glory Worship. Tukutane na wana. Hii hapa ni Dafesta TV na kipindi hewani ni Glory Worship. Nipo na wanangu wa Pwani. Naamini unavyosikia neno Pwani kuna kitu kinakuja kama mkoa fulani hivi ambao upo Zenji, lakini hii ni ya kitofauti kabisa. Tunamaliza mwaka kihivi. Eh bwana, kwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hivi wanakuja nani?
Kwa majina naitwa Lai Peter.
Dada pale.
Kwa majina naitwa Kisimbi Celeste.
Ya, mimi naitwa Innocent Kitungana.
Dada.
Kwa majina naitwa Anastan.
Na wewe hapa.
Kwa majina naitwa Eri ya School.
Okay, tumpe mwanga kwanza mtu anayetutazama right now. Hivi mtu akisikia neno pwani, pwani kama pwani, pwani ni nini haswa?
Praise and worship.
Praise and worship.
Yeah.
Hujamalizia
All nations.
kama tumemkata fulani hivi anayetazama au
Hamna.
Pwani ilianza na watoto wangapi?
Pwani kama Pwani ilianza na watoto 20, hatimaye wakitafuta watoto 5 sababu ya final, na kukajitokeza watu fulani wakitafuta watoto 3, hatimaye wakapatikana. Kwa wale watoto 5 wako hapa na wale 3 tayari wako hapa.
So inahusika na nini haswa?
Pwani inahusika na kukuja vipaji vya watoto.
Yeah. So na nyinyi watano ni mmoja kati ya watoto ambao mmekuzwa vipaji na Pwani?
Yes.
Yeah, Pwani ilivyoingia hapa kambini, ni kitu gani ambacho kilikusukuma ikasababisha wewe ujiunge na Pwani?
Yeah. Ilikuwa tu ni kukuza vipaji, na mimi nikaona wale watu ambao wanatafutwa kama kukuza vipaji, nikaona na mimi kipaji changu ni kizuri kuingia kwenye kundi la Pwani.
Yeah.
Ndio hivyo.
So mpaka dakika hii kuna chochote ambacho umeahidiwa na Pwani, stuff like that?
Yeah, vipo.
Kama
Wametuahidia tutatoa audio na video.
Kwenye watoto watano ambao walikuwemo kwenye hilo kongamano na wewe ulikuwemo?
Ndio nilikuwemo.
Umechukua nafasi ngapi?
Nafasi ya 5.
Nafasi ya 5, kwa hiyo ndio wa mwisho. Au sio? Hivi nini hivi mpaka dakika hii kipi kinaendelea kusukuma mpaka sasa hivi uendelee kuwa kwenye Pwani wakati ulikuwa wa mwisho?
Ya, kichoni sukuma nini mahali hapa, walisema wale watano yani ndio watabaki hapa kwenye Pwani na wale wengine 15 watakuwa wametengwa kidogo.
Hivi nini kilichokuvutia kushika kongamano hili na waliwaahidi nini hasa?
Kitu ambacho kilichovutia kwenye hii kundi ya Pwani, yani nilikuwa nimepita tu. Nikajikuta nimebaki pale pale.
Yeah. So mpaka dakika hii una kipi ambacho unaweza ukawaambia wanakutazama right now?
Tazama. Wale ambao wanatazama na waahidi nao waje kwenye kongamano mwaka ujao.
Mwanangu, kuna changamoto zote ambazo zikazielezea unazozipitia mpaka dakika hii kwenye Pwani?
Ya, changamoto ni nyingi sana nilizozipitia. Kana kwamba yani nijikuta hata naogopa kwenye kongamano kwa kuwa tulikuwa wengi sana. Mtu kama watoto kama 20. Da, yani nikajikuta nitapitaje kwa sababu tulikuwa wengi afu station wanaimba vizuri na mimi nilikuwa miongoni mwao. Lakini kwenye performance tulivyo perform, namshukuru Mungu kwa nilipita katika wale 5 bora na mimi nipo.
So wewe ulichukua nafasi ya ngapi?
Mimi nimechukua nafasi ya 4.
Nafasi ya 4. Kwa kutoka mwamba hapa ndio wewe.
Ndio.
Au sio? Mwanangu, hivi ni zipi changamoto ambazo unazipitia mpaka dakika hii kwenye Pwani?
Ya, changamoto ni nyingi sana. Unakuta mtu anapewa nafasi kuimba pale, unakuta unakuwa na uoga, unasahau hata wimbo ambao umeuandaa. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi sana pale.
Hivi kwanza wewe kama wewe kwenye kongamano lililopita ulichukua nafasi ya ngapi?
Kweli nilichukua nafasi ya pili. Ya, nilichukua nafasi ya pili.
Umewazidi wote hao.
Sijui.
Dada, tunataka tuone kipaji chako kidogo. Sing along na vitu vingine kama hiyo.
Nina haja nawe Baba, nina haja nawe, nina haja nawe Bwana, nina haja nawe Bwana, nina haja nawe, nina haja nawe Bwana.
Wow. Unaja naye au sio? Hivi kwanza wewe kama wewe una kipi cha kuwashauri vijana wenzako?
Kwa kuwashauri vijana wenzangu na waahidi mwaka ujao lazima kongamano mengine itakuwepo. Na waahidi tena wasikose kabisa. Nimeandalia zawadi nyingi, inabidi nao wasikose mwaka ujao.
Hivi Pwani kama Pwani yenyewe iliwaahidi nini kwanza nyinyi ambao mmeperform then mkashinda, imewaahidi nini?
Imetuahidi kuwa tutaenda studio turekodi audio na video.
So mpaka dakika hii ni vitu vingapi ambavyo washatimiza?
Audio.
So hamna video and stuff like that?
Video bado.
Neno la mwisho kwa wanaokutazama sasa hivi.
Nimesha tazama. Na washauri wajitahidi nao waendelee kujifunza ili wajue kuimba. Kuimba kuna faida nyingi sana.
So wale ambao hawajui kuimba wanatakiwa waforce mpaka wajue.
Tutoa force wafanye mazoezi kabisa ili wafike malengo.
Asante sana kwa muda wako. Na wewe kama wewe una kipi cha kuwashauri wanaokutazama sasa hivi?
Ya, wanaonitazama kwa shauri ni kwamba tu waforce kama alivyosema dada, waforce nao ili wajiunge kwenye kundi hili, kwa sababu kwenye kundi hili kuna vitu vingi kabisa. Yes.
So mpaka dakika hii tutegemee kongamano lingine mwakani?
Ndio, kongamano lingine lipo mwakani kabisa.
Kuna watu ambao labda wanaweza kuwa wanataka na wenyewe wafanye mashindano hayo mwakani. Hivi ni utaratibu gani ambao wanatakiwa ufanye before?
Ya, ni mazoezi. Kila kitu ni mazoezi. Ndio hivyo tu.
Okay bro, hapa neno la mwisho kwa wanaokutazama sasa hivi.
Ya, kwa wanaonitazama mimi ninaweza nikawashauri tu kwamba wajiunge na Pwani, kwa sababu Pwani inakuza vipaji vya watoto kabisa, na wajitahidi wapende mazoezi sana, kwa sababu kuimba inatakiwa ufanye mazoezi na kuimba ni kipaji. Kwa hiyo nawakaribisha Pwani, nao wakaribie waje waperform kama jinsi tuperform, kwa sababu kuna zawadi nyingi sana, na mwaka ujao Pwani itakuwa.
Yes sister, kwa wanaokutazama una kipi labda cha kumwambia sasa hivi?
Kwa wanaonitazama ambao naweza nikawaambia tunawakaribisha tena katika kundi letu la Pwani. Pwani bado tunaendelea, tupo hewani. Yaani tunawakaribisha.
Yahweh, kwa hali zote jili tutalimidi jina lako kwa matendo yako mema, na lihimidiwe jina lako Yesu Kristo. Wakushukuriwa ni wewe uishie juu zaidi ya yote, pokea sifa za midomo yetu Yahweh. Kwa hali zote jili tutalimidi jina lako kwa matendo yako mema, na lihimidiwe jina lako Yesu Kristo, tumaini letu.
Ya, ipo njiani vipunde, karibuni nakuja.
Niseme asante na heshima zije kwako wewe, tulikuwa na wewe kuanzia tamu ile pale mpaka tamu hii hapa. Mimi naitwa official Roykan _255, ni follow kwa upande wa Instagram, lakini pia heshima za dhati zije kwako wewe ambaye tulikuwa na wewe na umesha subscribe channel yetu, kuturn on notification ili kupata update zetu mbalimbali. Hii hapa ni Dafesta TV, nilikuwa na Mama Chuma behind the camera, anaitwa Elvis Elma. Follow me official Roykan.